Zito.
Tunashukuru. Hivi tumeondoka na shinga. Magoli ya mama huko hayapo eh?
Huko hamna bwana, magoli ya mama hapo kule klabu bingwa na shirikisho.
Mbona mama kama tutendei haki? Umeona mpira mzuri, nadhani mechi ya leo ndio ilikuwa ina hadhi ya kuwa mechi ya kimataifa. Tunashukuru kwa pointi 3, magoli 4. Nadhani ndio mwendelezo wa kwenda kwenye ligi kuu. Sio lazima ukimbie kwa spidi. Sisi hivi hivi kidogo kidogo tunaokota pointi zetu. Mechi ya pili pointi 6, magoli 7. Hii ndiyo Simba ambayo mimi nilikuwa naitaka kama mshabiki ambaye naweza nikatoka mbele za watu nikaenda kutamba na Simba. Hii ndio Simba ambayo mimi nilikuwa naihitaji.
Watu wanasema kwamba Simba huongoza ligi endapo Yanga na Azam wakiwa hawajacheza. Hii kwa upande wako kauli imekaaje?
Hapana, unajua Simba ile ambayo imemaliza msimu jana sio tofauti kabisa na Simba hii. Simba hii ni Simba ya tofauti, Simba ina vijana. Tumeona wachezaji ambao wanacheza, wachezaji wanakimbia, kila mchezaji anaonesha namna gani anataka mchezo. Si ndio hii Simba ambayo tulikuwa tunaitaka. Kwenye mechi zetu 5 za mwanzo, tunataka tukusanye alama zote na magoli mengi. Kitu pekee ambacho Simba kimetunyima uwakilishi wa klabu bingwa ni kwa sababu Azam alikuwa na magoli mengi. Kwa hiyo mwaka huu tumejidhatiti zaidi. Mimi nakuhakikishia kwa Simba hii mwaka huu tunashinda magoli 100.
Kwa hizi mechi mbili ulizoziona katika ligi kuu, unaona dalili ya Simba uwezekano wa kuchukua kombe msimu huu?
Tumelimisi sana kombe la NBC. Tunaenda polepole, tunaenda kuchukua kombe la NBC. Kwa kikosi hichi hapa na kuhakikishia tunaenda kulichukua kombe mwaka huu. Ndio inakuwa mara ya kwanza Simba tangu kuanzishwa kwa kombe la NBC kwenda kuchukua. Wachezaji niko nao, wanajeshi mara niko nao. Tunaenda kupambana ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunaenda kuvuna kila alama. Ndio maana tumekuja na dhana ya ubaya ubwela. Kila mtu ambaye atakuja mbele yetu sisi tunamvalisha sanda, tunamzika.
Hatimaye Mukwala leo kaingia nyavuni, ambapo watu wengi walikuwa wakisema Mukwala hatafunga lini, Mukwala hatafunga lini. Leo katia nyavuni goli lake la kwanza. Kwa upande wako wewe, hii umekaje, una lipi la kuambia ambao walikuwa wanamsema kwamba hati kamba nyavuni?
Mimi kama mshabiki ambaye nafuatilia sana football nilikuwa nasema Mukwala sio steka mbovu. Ishi kubwa Mukwala, kiungo tulikosa mtu wa kuja kumpigia pasi. Unajua swala la steka, steka ni finisher ambaye anahitaji pasi kutoka kwa viungo, yeye afanye kufunga. Steka yeye ni kufunga tu. Kama steka mwingine huwezi kujua, hawezi kupiga chenga. Yeye kama Mukwala kazi yake ni kufunga tu. Leo amepata nafasi, sio Mukwala pekee, karibia usajili mwingine ambaye Charles Ahoua naye leo amepata goli, ameweza kuassist magoli mawili. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nawapongeza, nadhani ndio maendeleo ya kesho. Ili kusudi na kesho bora, lazima uanze na leo imara. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na hawa wachezaji wetu pia tunawaombea, tunaenda kuchukua kombe la NBC.
Kwa kumalizia, man of the match kwa upande wako siku ya leo ni nani?
Leo naondoka na Kagoma. Bwana, kwanza nina swali.
Kwa nini Kagoma?
Hivi Kagoma na mzee Magoma ni mtu na mjukuu wake? Kuna kitu ambacho amenionyesha japokuwa ameingia kipindi cha pili, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho amekifanya. Kuna vitu ambavyo kama Mtanzania, na ukitaka kujua kwamba Kagoma na Magoma wana vinasaba vya undugu.
Ndio maana kwanza uko nyuma umevaa Magoma. Kwanza tueleze kidogo wewe Magoma. Na kwa nini sio nyuma? Kwa nini Magoma na sio Kagoma?
Yani Yanga wana mgogoro na Magoma. Yanga pia hawa hawa walikuwa na mgogoro na Kagoma. Ndio maana tumefanya Kagoma asiwahi kuonekana kwenye ligi yetu mapema. Kwa hiyo ni kwa sababu ya migogoro leo nikaondoka na Kagoma kwa sababu nilijua kabisa kwenye mechi ya leo atacheza kutokana na kauli ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, alisema Yanga wamwachie Kagoma akaendeleze karia ya mpira wake.
Shukrani sana.
Asante pia.
Bwana, kwanza mambo vipi?
Safi.
Naona furaha imetarada.
Leo furaha iliyoje.
Kitu gani kimekufurahisha hasa siku ya leo?
Umeona? Yaani mpira umepigwa. Umeona?
Goli limetembea.
Yaani hasa kabisa. Yaani ndio tunaenda kwenye ule tunasema mpira biriani. Nadhani umeona kazi ya Fernandes Kagoma, unaona? Yaani Kagoma hana mambo mengi. Anaweka, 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 anaomba chuma, anapiga. Angalia Mukwala leo kafungua limba. Kaweka goli lake. Kwa hiyo kila mchezaji, angalia wachezaji wote, yani performance yao imeshaanza. Yaani muunganiko ule ushaanza kuonekana. Kwa hiyo yani Simba hii mpaka ubingwa, kwa sababu tumekaa juu, tuna point 6, goli 7. Acha kabisa, haijawahi tokea.
Mechi iliyopita mlishinda 3 katika uwanja huu huu wa KMC na siku ya leo mmeshinda magoli 4 katika uwanja huu huu wa KMC. Nini tofauti uko wapi kati ya mechi iliyopita na mechi hii ambapo watu wengi nao ndio tuseme kwamba ndio mnaanza kujenga timu?
Mechi iliyopita, kwa sababu ni mechi ambayo tulikuwa tunaanza ligi, ambayo ukiangalia ile mechi Ndio tuseme wachezaji wengi wali, kwa sababu ligi wengi wamesajiliwa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona wachezaji wanazidi kuzoeana. Angalia leo, yani mpira umepigwa, watu wameridhika, yani mpira wa Simba ule umerudi, mpira wa biriani.
Bila biriani.
Yani ushaanza, yani mechi tano tu tutakuwa tunapiga 7, 10, 20 na tunasubiri watu wale upande wa pili wale wa kijani wale, tarehe 19 mwezi wa 10 tutakuwa tayari.
Bingwa wenu.
Yani Simba haishikiki, hatari sana. Yani Simba hii ni hatari.
Msemaji wa Vita alisema kwamba akikutana na Simba nyewe anawafumua. Una lipi la kumwambia?
Wewe Simba hii tunaiona ana jeuri hiyo. Wewe Vitalo ile, yani ile kama yani ile tunapiga hata 20.
Hata 20.
Hata 20 kwa Simba hii ana uwezo wa kufunga nini? Yule, yani yule anaongea tu, lakini kwa Simba hii hawezi akaifunga.
Kwa ubora wa kikosi chako kutokana na hizi mechi mbili ambazo mmeshacheza, unaona dalili kabisa ya Simba kuchukua ligi msimu huu?
No doubt, no doubt. Yani Simba inaenda kuchukua ubingwa kwa sababu tunaona tumesajili vijana wapambanaji, angalia wanavyocheza. Yani kwanza wanahitaji mafanikio, ni vijana ambao ni wadogo ambao wanahitaji mafanikio, sio huko upande wa pili ambao kuna wazee ambao walishafanikiwa na vilabu vingine. Kwa hiyo tukiona Uchu wanavyocheza Uchu ule, ubingwa mapema.
Tumemwona Chama lakini siku ya jana.
Hapana, Chama kashazeeka, Chama hana jipya.
Bana, jana umeona kiwango chake kilivyokuwa imara. Bado mnaendelea kumuita mzee?
Mimi Chama alifanya makubwa akiwa Simba, lakini kwa sasa hivi sioni, yani ile tuseme mapya ya Chama sioni. Yani anamalizia mpira wake, lakini angalia vijana wetu, angalia Diblo Fernandez kazi anayofanya pale katikati, angalia Yusuf Kagoma, angalia Kijiri, bwana wewe golini, angalia golini kule. Yani golini kule kuna mtu ambaye yani unasema yani anadaka mpaka upepo.
Nataka mpaka upepo.
Mpaka upepo. Hatari sana, yani hatari. Yani Simba hii, angalia Hamza pale, bado Sharamu Karabu, yani Simba hii ubingwa, kwani tusipate ubingwa? No doubt, mapema tu.
Kwa kumalizia, tumeona siku ya jana klabu ya Yanga ambayo tayari imeshatinga hatua ya pili na huku klabu ya Azam FC imetolewa siku ya jana. Nyie kama Simba mmejipangaje kuelekea katika kombe la shirikisho?
Kombe la shirikisho sisi ni wa kimataifa, inajulikana. Kuna wengine ambao walienda, mwisho wa siku tunaona washaondoka. Sisi kwa sababu tunasubiri Al Ahly Benghazi ambao tunaenda kucheza naye ile ya Libya ile, tunaenda kucheza nao wapi? Libya. Ambao mechi ya marudiano tutacheza Dar es Salaam. Bwana wewe, sisi wa kimataifa kwa timu ulivyoiona hii. Sisi yani kwanza sisi tunatafuta nusu mpaka fainali. Hiyo kwenda robo ni kitu cha kawaida kwetu. Yani kawaida sana. Sababu
Una uhakika mtarudi na kombe hapa nchini?
najua kwamba Simba kufika robo sio story tena. Sisi tutafuta nusu fainali na kuchukua ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.